Wanatuumiza sisi. Kwa hiyo wanatulipisha hivi.
Fadhila ndogo.
Naomba Khalid Aucho arudi pale. Nachomuomba INJINIA Khalid Aucho, kile kiungo sio mzee yule. Mtoto kutoka Uganda arudi pale. Okero ni mchezaji lakini bado hajakaa sawa. Sijui Okero ni mchezaji. Dube sasa hivi haeleweki. Au mimi naweza nikasema hivi, kama ni masuala ya uchawi, lakini naomba INJINIA na GSM na Ally Kamwe waende Kawe kwa burudoza mtumishi wa Mungu, wakanunue mafuta ya upako na maji, waje wakawapake kwenye miguu, kwenye ubongo, kwenye utosi wachezaji wote wa Yanga. Kama ni uchawi basi utoke. Au naomba washabiki wa Yanga wote Tanzania waende Kawe wakanunue karatasi ya maombi 12 wakaandike, naomba, nataka Yanga iwe bingwa, nataka Yanga asisuruhu tena. Na mimi mmoja wapo naenda Kawe leo.
Ukasindikize pia.
Yaani mimi navyo narudia tena.
Wewe unaanza leo kwenda?
Mimi naanza leo na naomba washabiki wa Yanga wote twende Kawe. Kawe kuna karatasi inauzwa 200 ya maombi 12. Unachokiomba lazima kinakuwa. Ukisema nataka kupata mke anakuja, nataka kuwa bilionia anakuja. Sasa wana Yanga wote twende Kawe tukanunue karatasi, kila mwana Yanga aseme nataka Yanga asisuluhu tena, nataka Yanga asisuluhu tena, nataka Pacome awe mpya, nataka Yanga achukue ubingwa. Bila hivyo Simba bingwa kwa njia ya uchawi. Kama ni njia ya uchawi twende Kawe. Wallahi wa billahi, kama sio uchawi wachezaji wa Yanga wameanza ngono zembe. Basi kama sio ngono zembe, kuna vitu huko sasa hatuelewi.
Sawa.
Yanga sielewi, sielewi dada.
Tatizo nini? Pole.
Dada sielewi mimi ndugu mwandishi wa habari.
Pole.
Mimi nishai kufiwa na babangu mzazi, namweka kabrini. Sijawahi kutoka chozi na kuambia.
Pole sana, pole pole pole.
Naumia sana, naumia.
Pole. Sasa Shetani, kesho mnacheza na Mtibwa. Kipi kifanyike ili mradi kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri siku ya kesho na kuepusha hizi sare, ukiachana pia na hiyo kauli ya Khalid Aucho?
Mimi namuomba kocha kwanza Pacome aanze. Pacome aanze. Alafu pia kocha washambuliaji asiwaweke sana, aweke ukuta. Asamini sana ukuta kuliko washambuliaji. Na kipindi cha kwanza tuwahi kufunga. Kwa hiyo nachosema kwamba nachomwambia kocha na nakwambieni kocha kama mshabiki mkubwa, sitaki suluhu. Sihitaji suluhu na Mtibwa. Nachokitaka nataka kuanzia goli moja na kuendelea.
Yaani pointi 3 na mabao.
Kuendelea. Na ikitokea Mtibwa tukasuluhu, kocha wa Yanga aje nyumbani anizike. Wallahi wa billahi. Mimi nafikiri nikitoka pale Yanga kuna pengo, sio wakachukua kitu cha kawaida. Sisi bila sisi atoa mshamsha timu ni nani? Mshabiki naye ni mchezaji wa 12 bana. Na mimi na haki ya kuongea ninachokiona. Siwezi nikakaa naitetea Yanga, si Yanga nini. Yanga ni nzuri, sio mbaya kusema eti Yanga utailinganisha na Simba au Yanga utailinganisha na Mtibwa, ni kubwa. Lakini kiwango cha Yanga ni kama Barcelona. Sasa hivi kinakuwa kama sasa cha Yanga sasa hivi imekuwa kama Al Ahly. Kwa Tanzania bado, lakini Yanga ni kama Barcelona. Tulimfunga mzungu kule. Tulifungwa na mzungu goli moja. Tukampiga Mamelodi Sundowns akatuzurumu. Yanga ya sasa hivi sio Yanga ya Aziz Ki. Yanga sasa hivi imeblock kidogo. Kama ni ndege iko juu inashuka tena. Ndio hivyo ndugu mwandishi wa habari.
Sasa Shetani, baada ya mechi alisikika coach akisema kwamba ratiba ni ngumu na amekuwa na ratiba ya kupangana pangana, huenda ikawa ndio sababu ya matokeo haya kuyapata. Kwa wewe unamuona gani na kauli hii ya coach?
Kocha ajiamini. Kwanza naweza nikasema huyu kocha wa Yanga wachezaji wanamzidi nguvu. Yaani wachezaji wanaonekana wana sauti au viongozi wana sauti. Kama huyu kocha alikuwa anafundisha timu zinashinda, basi ilikuwa ni timu ndogo kokote kule duniani. Sasa kakutana na timu kubwa. Huu kocha wa Yanga timu inamzidi nguvu. Yaani hawajanielewa. Yaani kama ni pilau, lile pilau la watu 300 waga linapikwa na wanaume. Lakini pilau ya mume na mke au na watoto watatu waga inapikwa na mwanamke. Kwa hiyo hili pilau la Yanga ni kubwa. Yanga sio ya kocha wa kawaida kawaida. Ingelikuwa kwamba wanaruhusiwa kocha watatu wakubwa, Yanga inabidi iwe na kocha zaidi ya wawili au watatu wakubwa wale wasaidiane. Siko umenielewa hapo? Kwa kifupi Nabi, tukimwangalia Gamondi, wale ndio makocha wakuu na Yanga. Huyu kocha ni mkubwa lakini bado inamzidia nguvu. Kwanza akiangalia washabiki wana power, akiangalia wachezaji ni wakubwa.
Hajahimili bado vishindo.
Hajajua pale kati ni nani huko ni nani. Mfano kama Captain Nondo Mwamnyeto, yule ni beki.
Lakini kuna zile mechi nyingine haziwezi. Haya, tukiangalia Boka kwa nini?
Sasa Jobu huyu ana majeraha.
Ndio maana kwambiaje kuna uchawi. Au unaweza nikasema, unajua ndugu mwandishi wa habari, wewe unaweza ukawa na duka hapa, alafu mwenye duka akakwambia hii duka nitaliuza. Alafu wewe baadaye ukaja ukamuuzia mtu duka, utamwambia hii nyumba itauzwa. Inaonekana wakina Jobu Baka washaona kule hii mechi inaweza tukafungwa, wakajifanya wameumia ili wasije wakafungwa na wenyewe wakiwemo. Hiyo michezo ipo. Siko amenielewa hapo? Kwa hiyo narudieni tena. Jameni, naomba wana Yanga wote tuungane na viongozi. Tuisimamishe Yanga. Sisi tunachokihitaji Yanga isije ikashuka bila kuleta kombe la klabu bingwa. Haya makombe ya ndani tunayo mengi, tunayo mengi.
Ameshatoka tayari, mpaka ya nje.
Sisi makombe ya ndani tunayo kibao. Tusifurahi kufunga. Sisi tunachokitaka ni kuona Tanzania usawa wa mama mtukufu anaotuletea amani kabla hajastaafu. Tumfurahishe, tumletee kombe la klabu bingwa. Hicho ndo tunachokitaka wana Yanga. INJINIA na kutolea macho kabisa. Mimi naitwa Baba Rabiat, na unanijua. Na kutolea mpaka pisto. INJINIA please, kabla Mheshimiwa Rais hajastaafu, na tunakuomba INJINIA utuletee kombe la klabu bingwa.
Mtetee kombe la ubingwa.
Bado miaka mingapi?
Miaka kama minne.
Bado miaka 4 na robo. INJINIA, narudia tena, tunahitaji kombe la klabu bingwa. Makombe ya humu ndani yapo mengi, tunayo yapo mengi mengi. Mimi hata tukichukua kombe fulani ya kawaida, tunataka kombe la klabu bingwa. INJINIA, timu yetu nataka uitengeneze, hata ukiambiwa ni kikosi cha bilioni 600. Sisi hatuna tatizo. Hata ukisema kila mwana Yanga alete milioni, mimi niko radhi niuze nyumba ya babangu tusajili vyuma. Tunataka kombe la klabu bingwa. Tunataka kombe la klabu bingwa. INJINIA, rais wa Yanga, rais mwenye muhuri wake mjini, rais ulioteuliwa na Mungu, uje ututengenezee timu, awe mkombozi wa taifa.
Au mkombozi.
Tunataka kombe la klabu bingwa baba. Kombe la ligi ya ndani hatufurahi sana. Sisi furaha yetu ni kuona Yanga inanyanyua kombe la klabu bingwa, na huyu INJINIA atalileta. Kwa hiyo unajua INJINIA hapa sasa hivi kuna cheo anachokula kafu. Kwa hiyo hicho cheo kisije kikawa kikubwa kikamletea majukumu akasahau Yanga Afrika. Ndio hivyo ndugu mwandishi wa habari.
Okay, sawa. Shetani tumeshuhudia pia jana mtani wako ameweza kucheza naye pia akapoteza pointi 2, na pia akapoteza magoli, nikimaanisha kwamba akaacha matokeo uwanja wa pale kwa Pamba Jiji. Naye ukimwangalia mtani wako, kipi ambacho nakihisi kimemfanya iwe vile?
Ndugu mwandishi wa habari, washabiki wa Simba wote Tanzania wanachokipigia kwamba Yanga akichukua ubingwa mara ya 5 mfululizo tutapita wapi? Alafu Simba kwa sasa hivi inavyosuruhu anapamba au Yanga akisuruhu Simba inafurahi. Mimi nataka niwaambieni wana Yanga, Simba imebadilika. Simba imebadilika. Simba ya mwaka juzi sio Simba ya mwaka huu. Simba tunaona watu wanashirikiana kuanzia washabiki na wachezaji kwa ajili ya kumwangusha nani? Yanga. Sio amenielewa hapo? Narudieni tena. Mimi nataka nimwambie yule striker anaitwa nani aliyopiga faulu goli ikaingia wa Pamba, anaitwa nani? Nimemsahau. Narudieni tena. Mimi sio chizi. Yule katuweka mjini wana Yanga. Yule aliyopiga faulu ikaingia kwenye nyavu katustiri, katurudisha mjini. Simba mechi angeifunga jana mpaka angekuwa na, yani angekuwa na chembe chembe za kuwa bingwa. Siko amenielewa hapo? Narudieni tena. Yule aliyopiga faulu, naomba kila mwana Yanga apewe buku buku. Mimi hela buku sina. Mimi naomba aje kwa mke wangu Mama Rabiat kwenye kile kitanda changu 6 kwa 6 agaragaze, afanye anavyotaka na mimbatie. Yaani asingekuwa ile mchezaji kupiga lile faulu likaingia. Mpaka leo Simba angetuua, wangetuua, wangetufanyia, wangetuambia hayo hayo na mimi na mabango wangetuwekea.
Na mabango mgeki.
Kwa hiyo yule mchezaji aliyopiga goli la faulu, kila mwana Yanga tumpe buku buku. Mimi sina hiyo hela buku. Mimi nataka aje nyumbani kwangu kwa mke wangu niliyemuoa Mama Rabiat, niko naye, nampisha siku hizi 3 aje afurahi naye. Sijaongea Kiswahili kibaya.
Kizu.
Yaani watu wajue kwamba mimi nimefurahi Simba kusuruhu. Simba angeshinda hii mechi tungepita wapi? Na mpaka hapa Simba tunazidiana alama ngapi? Ngoja ngoja. Simba sana kibarua, bado na kiporo.
Sina mpaka acheze ambao ni kesho kutwa.
Ndio maana wote tukikaa sawa mzunguko wa kwanza tunakuwa tunamzidi pointi ngapi?
Kama akifunga inategemea mtakuwa mmemzidi tatu ama mbili.
Ina maana bado hapo siwezi nikajiamini. Mzunguko wa kwanza ni wa pili utakuwa mgumu kwa kuwa bado nitacheza naye Simba, atacheza na Azam, bado Mbeya City, bado ina maana kwamba
Pia hakikisha mna mechi. Kwa kama mimi mkifunga bado mnakuwa mko juu yake.
Bado ligi ni ngumu, ndugu mwandishi wa habari, mzunguko wa pili ni mgumu.
Mbona mkata tamaa mapema hivyo shetani?
Mimi naongea ukweli. Yanga mara ya kwanza tulikuwa tunamzidi pointi nyingi Simba, na mpaka hapa tulipo Simba anaonekana anapambana. Na Simba mwaka huo ukiona kakamata kombe miaka 10. Wallahi wa billahi. Yaani tukimruhusu Simba akachukua kombe la ligi ya ndani miaka 10. Wallahi wa billahi, ana hasira na machungu. Yule jamaa tumemgaragaza, tumemzalilisha, tumemchinjia ng'ombe. Tumemchinjia ng'ombe pale, tumempiga goli ngapi?
Sana.
Haya, tangu ligi ianze au tangu 35 ushai kusikia Yanga anafungwa mara?
Ndio hapo shida.
Kwa hiyo Simba atapochukua kombe kumnyang'anya tutaweza. Kwa ajili gani? Ana kiu, tumemjeruhi sana, tumemgaragaza, tumewadhalilisha. Mangungu huyu ana jeraha kubwa, anaweza akatumia fedha na uchawi na mamlaka. Kwa hiyo tujiangalie sana. Simba sio kuchukua kombe kwa sasa, inabidi mpaka miaka 10 ipite ndio Simba achukue nini? Kombe. Mimi nawaambieni ukweli, unaona mechi aliyocheza na Pamba Jiji, sema inaonekana. Inaonekana kabisa Simba sasa hivi kajiaya. Wewe jiulize, Pamba Jiji kacheza mpira na watu hawa, na mkuu wa mkoa aliweka milioni 100, alafu kacheza na kwa kwamba sisi tuonekane tunajua kucheza mpira, wachezaji wa Pamba. Simba yeye anapiga mpira wa nani? Wa Rura. Simba sasa hivi mpira unaonekana, tuongee ukweli. Simba mpira unaonekana. Sisi Yanga sasa hivi tunaanza kupotezana. Mpira ueleweki wa Yanga pale kati haueleweki, Duba akiingia na Imaema tukiangalia, yani mchezaji aliyobaki Yanga ndio huyo, na asingekuwa Diarra ubingwa tupati, lakini kwa kuwa Diarra kakaa sawa, anajielewa, Diarra ndo anatusaidia. Lakini sasa hivi Yanga na Simba, sasa hivi Simba na mpira. Yanga sasa hivi tumepotezana hapa hapa tangu ligi ianze, Yanga hatuielewi. Yani hatuielewi Yanga. Yanga ingelikuwa bora pale Zanzibar. Tulijiamini tukaenda Zanzibar. Mbona alivyokuja Simba kasuru? Kwa kifupi Simba sasa hivi anaanza kufanyeje? Kujipata. Kabla hajajipata kutuzidi sisi. Simba tusimwachie ubingwa. Tukimwachia ubingwa kazi tunayo. Anaweza akachukua hata mara 10 mfululizo. Na washabiki wa Yanga tunawaelewa wengi, wengi watamia Simba. Na waelewa Yanga si hatuna uvumilivu. Mtu kama mimi ambao nimekunwa kunwa, hata Yanga ikishuka daraja niko nayo. Lakini wengine wafanyeje? Hawataelewa. Kwa hiyo kwenye hizi mechi jameni, tujipange, Yanga tujipange. Ila nataka niwaambie ni kocha wa Simba. Kocha wa Simba kuna vitu anavifanya, eti kocha Marefa, kwa Marefa aliyochezesha hii mechi alitunyima nini penalti. Kwa hiyo Simba walionga ile mechi. Na yeye si ndio michezo yao. Hiyo ndio michezo ya makocha ya nani, ya viongozi wa Simba. Wanapewa hela. Sasa hiyo michezo sisi hatuijui Na hatuitaki.
Na muitaki. Shukrani basi sana.
Na mimi nashukuru pia ndugu mwandishi wa habari.
Yes, alikuwa ni Shetani, nadhani umeweza kumsikia kile ambacho ameweza kuzungumzia kuhusiana na mechi zake ambazo amecheza, lakini pia akadodosea kwa upande wa mtani wake. Langu jina ni Sabri Mohamed na hii ni The Rain Media. Endelea kufuatilia, kulike, subscribe na kufollow. Shayo.